Tanzania imeitaka Mahakama Kuu ya Gauteng ya nchini Afrika Kusini kufanya jitihada za haraka katika kujibu mapingamizi ya Tanzania kutaka kuachiwa kwa ndege ya ATCL inayoshikiliwa nchini Afrika Kusini, gazeti la Daily News limeandika Jumatatu hii. Wakili Victor Nkhwashu, ambaye ni mwanasheria wa serikali aliyechaguliwa kusimamia swala hilo, amesema wamewasilisha viapo vya kuomba utolewaji wa uamuzi wa mapema kwani ndege iliyoshikiliwa inatumiwa na rais wa Tanzania. Aidha, wakili huyo amedai kuwa siku za hivi karibuni rais ameshindwa kutimiza majukumu yake ya kimataifa kutokana na ndege hiyo kuzuiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo jijini Johannesburg. Amesema kwa kuwa ndege hiyo hutumika kwa safari za kiofisi za rais, ina vifaa nyeti vya ulinzi ambavyo hutumwa na rais akisafiri, hivyo kuiacha ndege hiyo ugenini kwa muda mrefu kunaweza kusababisha taarifa muhimu kuingiliwa. Aliongeza kuwa kwa muda ndege hiyo inavyoshikiliwa inaisababishia kampuni ya ATCL na Watanzania kwa ujumla upotevu mkubwa wa mapato kutokana na kuahirishwa kwa safari za abiria na zile za rais. Jaji Wepener wa Mahakama Kuu iliyosikiliza kesi hiyo anatarajiwa kutoa uamuzi siku yoyote baada ya kusikiliza pande zote mbili wiki iliyopita. Ikumbuke kwamba ndege ya ATCL ilikamatwa nchini Afrika Kusini baada tu ya kutua ikitokea Dar es Salaam kutokana na agizo la Mahakama Kuu lililotolewa kufuatia lalamiko la mfanyabiashara na mkulima aitwaye Hermanus Steyn, ambaye miaka ya 80 shamba lake na mali zake zilitaifishwa na serikali ya Tanzania. Mahakama enzi hizo ikawa imempa tuzo ya kulipwa takriban dola milioni 36. Sasa serikali ya Tanzania ikamlipa kama dola milioni 20 na zingine zikawa zimebaki. Sasa kuanzia hapo amekuwa akitafuta haki yake kutaka kulipwa kiasi cha fedha kilichobakia. Bahati mbaya ni kwamba kiasi hicho kimezidi kuwa kikubwa kutokana na riba na gharama anazotumia za wanasheria. Sasa hivi kimerejea tena vile vile zaidi ya dola milioni 30. Kwa hiyo sasa hivi serikali imetuma mawakili wa kutosha kuhakikisha kwamba wanapambana kuirejesha ndege hiyo aina ya Airbus iendelee kufanya kazi mbalimbali. Na kama ambavyo umesikia, kwa mujibu wa Daily News, hii ni ndege ambayo pia hutumiwa na rais.